Najua kuna baadhi watajiuliza kwamba kwa nini nimevaa hichi kikaushi kwa juu. Kiuhalisia mimi mwenyewe sielewi. Kwa hali ambayo tunapitia Chelsea, hata ukimkuta mshabiki wa Chelsea anatembea anaongea mwenyewe, alafu ghafla anakwepa hewa hivi, usishtuke. Ukimwona mshabiki wa Chelsea amevaa magunia, usishtuke. Tunapitia kipindi kigumu, na hichi kipindi kinanisikitisha sana pale ninapoona mashabiki wa Chelsea wakimwandama Enzo Maresca. Tumekuwa na akili ndogo ya kusahau uhalisia. Sikatai kwamba hii hali ambayo tunaipitia imesababishwa na yeye, lakini ameingia katika mtego ambao hata makocha kabla yake yeye walishaingia. Nataka niwaonyeshe huo mtego ili muweze kujua kwamba tumefikaje katika hii hali, kwamba tumeshaingia kwenye mgomo na Enzo Maresca hana suluhisho. Piga promo.
Mina babuze bonke bazokutshela. Anginanto eningi mina ngihleka wonke umuntu ohleka phinde ngibenze lokhu.
Promo inatosha, promo inatosha. Haina haja ya kupiga promo ndefu kuangalia wachezaji wakati wanarukaruka tu kama kuku wenye udondo. Iko hivi, Chelsea tuna historia mbaya pale inapofika Disemba. Tangia kipindi cha AVB, Andre Villas-Boas, kama mnakumbuka Disemba ndio mgomo ulianza. Drogba, kina Terry, kina Frank Lampard, mwezi wa pili kama sikosei akaliwa kichwa. Jose Mourinho msimu wake wa tatu alianza na shida yule daktari mwanamke, lakini ilikuja kufumuka Disemba. Wakina Eden Hazard, wakina Diego Costa, raundi ya pili ya Jose Mourinho wakagoma, wakina Kovacic akaliwa kichwa. Anakuja Thomas Tuchel na yeye, Thomas Tuchel, anakuja Antonio Conte. Antonio Conte naye msimu wake wa pili unakumbuka, inafika Disemba anaingia vita pamoja na David Luiz na wachezaji wengine. Mwanaume akapambana mpaka mwisho wa msimu akaliwa kichwa. Anakuja Sarri na yeye mnakumbuka Sarri ball, mpaka tunakaribia na Disemba tunaonekana ni title contenders, tunakaribia kama tunaonekana ni watu ambao tunaweza tukachukua kombe. Disemba ngoma ikabadilika, akapata mgomo kwa Eden Hazard sababu alikuwa anamchezesha false nine. Akapata mgomo kwa Fabregas kwa sababu alikuwa anampiga benchi, Jorginho anaanza mwanzo mwisho. Akapata mgomo kwa Kante kwa sababu unakumbuka Kante alikuwa anacheza kiungo mshambuliaji. Unajua Kante hawezi kugoma, lakini tu mpira ulimkataa na akaacha kujituma. Unamwona mtu kama Loftus-Cheek ambaye alikuwa ni kiungo mshambuliaji anakaa benchi, alafu Kante anacheza kama kiungo mshambuliaji. Kelele zilikuwa nyingi sana. Disemba tulikula vyuma mpaka tukapoteana. Anatoka Sarri, anakuja Frank Lampard msimu wa pili, mpaka tunaingia Disemba tunaonekana ni title contenders, tunaweza tukachukua ligi. Akaingia kwenye ugomvi na akina Jorginho, akina Antonio Rudiger, unakumbuka ngoma ikawa ngumu, akaliwa kichwa. Anakuja Thomas Tuchel msimu wake wa pili na yeye tunaingia Disemba, anaingia ugomvi na Romelu Lukaku. Lukaku anachafua hali ya hewa, kwa hiyo ngoma ikawa ngumu kwa staili hiyo. Mwisho wa siku na yeye msimu wa tatu akaliwa kichwa. Pointi yangu ni nini? Pale tunapokuwa tunaingia Disemba, ukisikia kocha ameanza mgogoro na wachezaji baadhi, tambua ndo kiama kinaanza. Msimu huu nilivyosikia Enzo Maresca Disemba amegombana na Madueke pamoja na Veiga, nikagundua kabisa hii ngoma imeshaanza. Tumeshaenda game tatu, hatuna ushindi mpaka sasa hivi. Fulham, Ipswich, sasa hivi tunapambana na nani? Na Crystal Palace. Na yote imetokana kwa sababu Enzo Maresca aliingia kwenye ugomvi pamoja na Madueke na Veiga kwa sababu ya kuchelewa kuja kwenye vikao. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu. Kwa hiyo akaamua kumwadhibu.
Sasa angalia madhara. Madueke na Palmer ni marafiki tangia academy. Isitoshe wanaishi pamoja kwenye apartment moja, ni marafiki sana. Unapomla kichwa Madueke, automatic unamchanganya kichwa Palmer. Unapomla kichwa Veiga, automatic unamchanganya Neto, kwa sababu wale wote ni Portugal na wote wanakaa pamoja na wanaongea lugha moja. Kwa hiyo unapompiga Veiga, maana yake automatic Neto naye unamvuruga kichwa. Kumbuka kuna Nkunku ambaye umeshasema huna pa kumchezesha, Januari anaweza akaondoka. Kuna Joao Felix ambaye hata acheze kiasi gani kwenye ligi hawezi kuanza. Hawa ni wachezaji wawili ambao na wao wameshapoteza momentum. Kwa hiyo unajikuta kwamba Neto kakata moto kwa sababu ya Veiga, Palmer kakata moto kwa sababu ya Madueke, Nkunku na Joao Felix wameshakata moto kwa sababu hawapei nafasi ya kucheza, na hata kama wakipewa nafasi wanacheza off position. Kwa hiyo wakati msimu unaanza, Chelsea tulionekana tuna kikosi kikubwa sana, lakini sasa hivi Enzo Maresca anaogopa hata kupiga sabu kwa sababu wengi wameshapoteza morali kutokana na mgomo baridi. Nimekumbuka baridi baridi AC, shida tupu. Enzo Maresca ameingia kwenye mtego ambao makocha wengi walishauingia zamani na hana suluhisho. Mtu ambaye atakiwa amsaidie sana ni Jackson, kwa sababu yeye ndio striker, yeye ndio anayepata nafasi, lakini Jackson mwenyewe anashindwa kufunga nafasi za wazi. Maana yake ni kwamba anazidi kuifanya mechi inazidi kuwa ngumu. Nimeona baadhi wanalalamika sana kwamba oh, Cole Palmer atolewe. Jiulize swali moja, game hii ya Crystal Palace wachezaji wangapi walikuwa na shot on target? Unawahesabu kwenye mkono. Ukimtoa Cole Palmer, unahisi nani mwenye uwezo wa kupata nafasi na kufunga? Hamna. Ni kocha mpumbavu kiasi gani anayeweza kumtoa mchezaji ambaye ndo pekee mwenye uwezo wa kufunga akipata nafasi? Kwa sababu hata striker mwenyewe kapata nafasi ya wazi, yeye na kipa hajalenga hata goli, alafu mnapiga kelele amtoe Palmer. Sijui mnaanza kunielewa. Enzo Maresca, suluhisho ziko mbili tu, hawezi kufurukuta katika hizi suluhisho mbili. Na kabla sijazitoa hizo suluhisho za haya matatizo, nataka niwaambie kwamba katika masuala ya mbinu Enzo Maresca hana shida, kwa sababu katika game ya Crystal Palace amevunja system ya inverted fullback ambayo ilikuwa inamchukua beki wa pembeni inamuingiza kwenye kiungo. Ameachana nayo hiyo. Gusto kacheza beki wa kulia, Cucurella kacheza beki wa kushoto vizuri kabisa. Kwa hiyo katika masuala ya mifumo Enzo Maresca yuko sahihi, ila suluhisho ni nini kutoka kwenye hii hali ya mgomo? Suluhisho ziko mbili tu. Ya kwanza ni bodi ya Chelsea msaidie, hakuna jinsi. Bodi ya Chelsea inatakiwa imletee Enzo Maresca wachezaji wawili muhimu katika dirisha dogo. Tunahitaji beki wa kati mzoefu. Uwezo ukacheza na Choupo-Moting ndio unayemtegemea. Uwezo ukamweka Disasi au Tosin pale, hali itarudi vile vile. Kwa hiyo tunahitaji beki wa kati mzoefu atakayeweza kutuliza beki na akatuliza pressure, hasa tunapoingia dakika za 80 kwenda juu. Mnakumbuka ule msimu wa Frank Lampard wa mwisho alimleta Thiago Silva, yaani sio bahati mbaya ile, alimleta kwa sababu alihitaji ile uzoefu. Kwa hiyo Chelsea inatakiwa impatie Enzo Maresca beki wa kati mzoefu kwa gharama yoyote, na pia inatakiwa imletee striker mzoefu, striker ambaye tunajua katika nafasi mbili atakufunga moja. Game ya Palace anaitwa Matata sijui Mutata, aliwadhibiti mabeki yetu wa kati kwa 100%.
Kila mpira wa juu ambao huyu striker alienda nao na beki wetu yoyote aliwazidi nguvu. Njoo kwa Jackson, mipira yote aliyopigiwa ya juu Jackson alizidiwa nguvu. Huo ndio tofauti ambao tunaupitia sasa hivi. Tunahitaji striker mzoefu, striker mwenye nguvu, striker ambaye tuna uhakika katika nafasi mbili atakuweka moja. Tukimpatia hawa wachezaji wawili, Enzo Maresca ana uwezo wa kuendelea kutamba na maamuzi yake na akatoboa msimu huu. Lakini kama bodi ya Chelsea haina mpango wa kumsaidia kwenye hilo, yaani hatuna mpango wa kusajili wachezaji wa bei kubwa ambao wana uzoefu, ambao watasaidia timu, afanye kama alivyofanya Sarri, arudi kwenye benchi la ufundi, arudi kwenye chumba la kubadilishia nguo, akawaombe wachezaji msamaha. Sarri aliomba msamaha, akaomba yaishe, akabadilisha mfumo ili kuendana na wachezaji aliokuwa nao, ambapo baada ya kumchezesha false nine tena Eden Hazard akamleta namba 2 nyuma ya striker, yani akamcheza striker namba 2, ambapo striker namba 1 alikuwa Olivier Giroud. Kante akamshusha chini, akamchezesha Loftus-Cheek kama kiungo mshambuliaji. Nadhani mnakumbuka hiyo. Hiyo ni baada ya kuomba msamaha na kuyamaliza. Kwa hiyo kama Chelsea haitompa usajili ambao anauhitaji Enzo Maresca, Maresca arudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo akaombe msamaha yaishe. Yakishaisha, wachezaji wakarudisha morali, mechi itachezwa vizuri. Lakini akiendelea kukaza fuvu bila kupewa usajili aliokuwa nao, tutapata wakati mgumu sana, kwa sababu hizi timu tulizocheza nazo hazina maono yoyote msimu huu. Ipswich mpaka naingia kwenye kamera ameshinda game 3 tu. Game ya kwanza kamfunga Spurs, game ya pili kamfunga Chelsea, watatu sijui ni nani. Huyu Crystal Palace mpaka tunakutana naye amecheza game karibia 7-8, hajatoka na kitu, kaja kutoka na matokeo kwa Chelsea pointi 1. Hii ni ishara ya wazi kwamba zitakapokuja timu zinazojielewa, hapa naongelea Brighton, Brentford na wengine kama hao, tutakuwa na wakati mgumu sana. Ni lazima tutafute suluhisho mapema sana kabla top 4 haijatotoka mbele ya uso wetu. Naongea kwa masikitiko sana kwa sababu inauma. Wakati naondoka mbele ya kamera tulikuwa kwenye hali nzuri sana, lakini nimerudi mbele ya kamera tuna hali ngumu sana. Naamini katika hizo suluhisho mbili, moja itatusaidia. Tuone tutaenda katika mpango gani. Cha mwisho kabisa ni kwamba Enzo Maresca amebadilisha mfumo wa uchezaji, haingizi tena beki wa pembeni kumuingiza kwenye kiungo. Na cha mwisho tunahitaji kiungo mwingine. Santos ikiwezekana tumrudishe, kwa sababu tunahitaji kiungo mkabaji. Unamuona Caicedo pamoja na Enzo wamechoka. Ndio maana ikifika dakika ya 80 tunakuwa tumekata moto kwa 100%. Tunahitaji kiungo mwingine kuja kutusaidia, kwa sababu Enzo na Caicedo wanafanya kazi kubwa sana kwenye kiungo, kipindi Palmer anacheza kama striker wa pili kule mbele. Kwa hiyo viungo wanakuwa wawili wa Chelsea dhidi ya viungo watatu mpaka wanne wa timu pinzani. Tunahitaji mtu aje kusaidia kwenye kiungo. Kama tunamuona Lavia ni majeruhi, spana mkononi, ni bora Santos akarudi, ameperform vizuri sana msimu huu, aje kwenye kiungo asaidie. Tukutane katika game inayofuata. Kama mnavyoona game imeisha tu, nimeachia video haraka sana kwa sababu nipo katika area nzuri sasa hivi, nipo katika studio nzuri sasa hivi, ni rahisi kuweka mambo sawa. Kwa hiyo nitakuwa naachia video mara kwa mara. Nipo mjini sasa hivi, nipo full na Chelsea. Ni mimi Big P, sign out.